Suala alouliza hapa kuwa mtu amekupa amana umshikie. Mimi nenda safari bwana, hizi senti na hii milioni 1 nataka uniwekee. Sawa? Hii milioni 1 ukitokewa na shida yoyote waweza kutumia, lakini mwisho wa kwisha utanirudishia. Na pangine akupe kwa mapana zaidi, hata ukitaka kufanyia biashara muhimu yangu iwe ni milioni 1. Yaani ndio utakuwa ni ungwana uzuri zaidi, au sio? Sasa ile milioni 1 mmekupa mimi naenda kufanya kazi miaka 2. Maana huyo ametaka kuope Izudini haya. Lakini mimi sitaki visa ya Dubai, nataka kama visa ya Umra. Sasa ile milioni imepitiwa na mwaka. Kuna zaka hakuna? Tuko? Kuna zaka hakuna? Iko. Mwenye kutoa ni nani? Ni yule alionipa. Kwa nini zangu? Sasa mimi kasimama huku na yeye ameniambia mimi nkia nataka milioni 1 zaka zake ni ngapi? 25,000, 2.5. Milioni 1 ni ngapi? 25,000, si ndio? Sasa mimi nikatoa 25,000. Mwenyewe akia nafaa kumpa milioni 1 kasoro 25,000? La, nitampa milioni 1. Nimemtolea zaka. Nalikwambia we yako mali. Wewe kwako mali umewekewa ni nini? Aman. Watakia, kwani ngoja mimi nikiweka kwako milioni 1 lazima nikugema kwenye hiyo milioni 1 ndo nitoe zaka? Lazima mimi tu nizitolee zaka pale. Sawa, nitatoa katika ile, sawa naweza kukopa. Kwa hiyo mimi naweza kuwa nina pesa mathalan. Nimempa bin Taib huyu kamwambia niwekee hizi milioni 1, lakini noti 100 mbiti mbiti. Mwenyewe sitaki zile noti ni mbiti mbiti, sitaki zifanywe nini? Zidarwe. Zimepitiwa na mwaka, noti bado mpia, sitaki zifanywe nini? Zidarwe. Wameona maana kudarwa? Wengine hisi kuguswa. Kudarwa na watu wamenizungukia namna hii. Kudarwa nkuguswa. Sitaki mtu aziguse. Sasa imefika wakati wa zaka, lazima mimi nikanyokoe kwenye zile milioni 1? Lazima mimi nitoe tu alfu ngapi? Nitoe kokote, hata kama nitakwenda kukopesha. Tuko? Sasa wewe kwa nini mimi nimekupa milioni 1 utoe hapo? Wasema lakini zimpitiwa na mwaka. Kwani mimi mwenyewe nimekufa? Mimi naweza kuzitolea. Watakiani wewe nimekupa milioni 1 keti nayo. Ukitoa utaniregeshea mimi. Kwa sababu ilikuwa haikulazimu. Na hapa itabidi tuzungumzie masala ya deni. Masala ya nini? Ya deni. Mimi nimekupa wewe, wewe umekuja kukopesha kwangu milioni 1. Tuko? Wewe umekopesha kwangu ngapi? Milioni 1. Ukaenda ukafanyia biashara ile milioni 1 ukapata milioni ngapi? 2. Milioni 2 zimepitiwa na mwaka, lakini moya ni yako, moya ni yangu. Lakini wewe ulionazo ni milioni ngapi? Hapa ukilala umeumia. Wewe unazo milioni ngapi? Je, zaka utatolea kiasi gani? Tumenena milioni 1 ni ngapi? Sasa ulionazo wewe milioni ngapi? Utatolea elfu ngapi? Kwa nini utolea 50? Nijibu, kwa nini utolea 50,000? Mimi nimekupa wewe milioni 1. Wewe umefanyia biashara. Kila mmoja hichi chanda, yani huu mkono kila mmoja umemwekelea yeye, kila mmoja ajibuki yeye. Mimi nimekupa wewe milioni 1. Umeifanyia biashara ni milioni 1 ukapata milioni 2. Milioni 2 zikapitiwa na mwaka. Lakini milioni 1 ni yako, milioni 1 ya nani? Ha? Yangu. Sawa? Sasa lakini zilioko kwako wewe ni milioni ngapi? Je, zaka zako wahitajika kutoa ni shilingi ngapi? Wewe usiogope bwana, nena wewe watakiwa tumenena milioni 1 ni 25,000, wewe ni milioni 2 watakiwa utoe 55. Mbona mzee utoe 25? Mwingine Wewe nimesikia 25 mzee, nitakuja unipe sababu ya kutoa 25. Mwingine? Jamanini, milioni alionazo ni mbili. Milioni moja ni 25,000. Atatoa ngapi? Ha? Hatoi kabisa. He, hii tamu ya madhehebu haya tutayasikia hiyo ya raha. Itakuja. Ngoja mwanzo tusikie wengine. Mmoja mmoja, sisi tunataka hiyo fikra na mawazo. Unaona huu ndio uhuru wa kuelezea, au sio? Mwingine Ustadh Swaleh, huyu ni ustadhi haswa hapo somesha. Atatoa 50. Haya, sasa tumepata rai ngapi? Kuna nyingine sio kwa hii, kuna rai hatoi chochote, kuna rai 25, kuna rai 50. Tunataka rai sio kwa hii ni. Sasa 25 25 zimekuwa ngapi? Wewe hule amenena 25, huyu 50, huyu hatoi kabisa. Wewe ukanena 25 na 25 zimekuwa ngapi? Sasa ha? Wajua rai zile tulionazo hapa ni tatu. Mmoja atatoa 25 tu, mwingine atatoa 50, mwingine hatotoa kabisa. Tuko je, iko rai isokuwa hizi tatu? Hamna. Haya, sasa tuwasikie wenyewe wenye rai. Kwa nini atoe 25?
Sababu ile milioni 1 si yako, alikupa yeye na utamtolea ile akirudi.
Naam. Sikuwekee bwana. Mzee kwanza fahamu. Wewe umekuja kukopesha kwangu. Sikukwambia uniwekee, umekuja kukopesha. Mimi sijui ile milioni utaifanyia nini, umekopesha milioni 1. Umefahamu? Sio ule mfano wa kwanza tulikuisha sisi ya kuwekeana. Mfano wa pili, wewe umekuja kukopesha kwangu milioni 1. Ukaifanyia biashara ile milioni 1. Kwani wewe ukikopesha milioni utakwenda kufanyia harusi? Hufai kuifanyia biashara? Kwa hiyo ukikopesha, umekopesha, shauri yako, fanyia utakalo wewe, au sio? Umeifanyia biashara umepata milioni ngapi? Milioni 2. Milioni 1 ni 25,000. Mwisho wa mwezi utatoa, mwisho wa mwaka utatoa zaka ngapi wewe? Hutoi basi wewe kwa hiyo umemuunga huyu sasa. Ngoja yeye mwanzo akuunge wewe. Wewe
Ile yake milioni 1 fanya hapa
mzee uko na mimi nafikiri hizi milioni 2 na swaumu. Ngoja, hela ngoja. Mimi mzee taratibu, mimi niko hapa kwa ajili ya kufahamishana. Mimi nimekupa milioni 1. Milioni 1 Mungu amejalia ukaifanyia biashara ikazaa milioni. Sawa? Milioni imezaa milioni. Wewe sasa hivi una milioni ngapi? Moja ni yako, moja ni ya nani? Moja ni ya deni. Sawa? Lakini milioni 2 zimezungukiwa na mwaka ziko kwa nani? Je, zaka utatolea kiasi kima gani? Huyu mzee tafadhalini, manake niliuliza akajibu, tukapata namba 1, namba 2, ingawa namba 2 imebadilisha msimamo, tukapata namba 3. Sasa tunataka namba 1,
hapo bwana, kulingana na ulivyozungumza, itabidi mimi nilipe zote mbili bwana, kwa sababu zote
Sasa wewe niambia tu atalipa 25,000 au 50?
50.
50,000. Kwa hiyo wewe umemuunga huyu sasa. Umeruka hapa kati tena.
Fahamu mwanzo, nimefahamu atalipa
Kwa hiyo sasa umefahamu. Una hakika umefahamu? Haya. Na huyu bwana hatotoa chochote ilikuwa hakufahamu. Unaona kufahamu umepaliwa mpaka sasa. Atatoa 25. Haya, kwa hiyo tumepata sasa grupu ni ngapi? Wawili wamenena 50, mmoja amenena 25. Kwa nini atoe 25?
Sababu ile moja
Ehe. Ehe.
yeye ni ile milioni 1,
Ehe. Lakini iko kwake.
lakini si yake,
Lakini si iko kwake, yeye fanya kazi ni yeye.
lakini si yake yeye, umepewa tu pale nayo.
Kwa hiyo huyu asema atatoa 25,000 ile ya milioni 1 iliyokuwa yake yeye. Ile milioni 1 ambayo wadaiwa hatoitolea yeye zaka. Ile milioni 1 ambayo ni deni hatoitolea zaka.
Haya, twende wa 20 wa 50. Ehe.
Hiyo itaingia katika nani zaka ya biashara.
Bwana wewe una milioni 1. Sikiza Kiswahili vizuri. Sikukwambia una duka. Sikukwambia una biashara. Nimekwambia una milioni 1. Milioni 1 mwisho wa mwezi una milioni 2. Mali ya biashara si pesa. Mali ya biashara ni mali ya biashara pamoja na pesa. Kuna tofauti mali ya biashara. Yoyote mwenye mali ya biashara mwisho wa mwaka atatia kima kwa pesa, kwa bei alonunulia pamoja na ile cash money alonayo. Hili duka, haya mali yatakuja kiasi kipimo gani? Wewe utatia zile kufuli kufuli zako zote utazitia bei. Tena kuwa mcha Mungu, sio wakati wa kufanya hisabu ya KRA utakwenda kwa auditor. Wakati wa hisabu ya zaka utajifanyia mwenyewe kwa calculator, uifanyie ndivyo sivyo, haifai. Muogope Mwenyezi Mungu. Auditor amekwambia haya mali yaweza kuja kama milioni 3, ongeza na 50 kwa yu, ongeza na nusu, ili uwe huna shaka. Sasa milioni 3 kupungua. Kwa hiyo tufanye milioni 3 kasorobo, maana yake unaona ukifanya milioni 3 utakuwa ongeza kiasi ambayo kwamba auditor akwambia hapa haiwezekani, hata ukaita auditor gani kuhesabu haziwezi fika milioni 3. Sawa, fikisha milioni 3. Sawa? Sasa mimi imebidi nimfahamishe huu mambo ya mali ya biashara. Hii milioni 2 ni cash money. Amekuwa na milioni yake ni milioni 1, akapata fanya biashara akawa na milioni 2. Yeye alikopesha milioni 1, sasa amekuwa na milioni 2. Atatoa kipimo gani? Umefahamu sasa? Atatoa 25,000 au 50,000? Mzee umenena atatoa ngapi? 50. Kwa nini atoe 50?
Sikufahamu tena.
Ah, mzee kumbe hakufahamu tena.
Sikufahamu.
Ehe.
Ile kutoa 50 kwa sababu ile pesa ulopata faida si yako kwanza ile pesa.
Ehe.
Wewe umepata faida kutokana na sababu ya ile milioni 1.
Ehe.
Sasa hii iko kwako wewe. Sheria wewe ni utoe zote milioni 2 ulizonazo.
Haya.
Faida lazima utoe.
Haya, sasa mimi niseme namna hii. Je, deni huzuilia kutoa zaka? Wanazuoni hapa wamekhtalifiana ikhtilafu kubwa sana. Kuna wanaosema la, wewe utatoa milioni 2, utatoa za milioni 2. Tunamwambia, tukimwambia atoe za milioni 2 na ule mwenye mali, kwa sababu mimi nikikupa wewe milioni, mimi nimekukopesha wewe milioni. Je, yes, mimi nitamkuliwa sina senti? Mimi nitamkuliwa sina senti? Mathalan, mimi nimekupa wewe milioni 30. Wewe uitwe tajiri kwamba umekopeshwa na mimi milioni 30. Kuweni na mimi. Mimi nimekupa wewe milioni ngapi? Nimekukopesha wewe milioni ngapi? 30. Wewe uitwe tajiri kwamba mimi nimekukopesha wewe milioni 30. Mimi sifai kuitwa tajiri. Kwa hiyo mimi ninao milioni 30 sina. Ziko wapi? Mmemkopesha mtu lakini ni zangu si zangu. Mimi nikikukopesha senti wanzako wewe. Bado ni za nani? Sasa nikikwambia wewe tolea zaka, na mimi zile pesa zangu zimezungukiwa na mwaka, mnaambia na mimi nitolee zaka, imekuwa pesa utolewa mara ngapi? Mkunidhulumu, hatutokopeshana tena bwana. Sasa kuna walosema kwamba la, pesa ya zaka anaostahiki, pesa ya deni, pesa ya deni. Wewe ukimkopesha mtu ni haki yako wewe kuitolea zaka. Haki yangu mimi, ile milioni nilokupa ni mimi, kwa sababu wewe lazima ufanye nini? Uirudishe kwangu mimi. Kwa hiyo wewe haikulazimu kuitolea zaka ile, kwa sababu inaolazimu ni nani?
Ni mimi, sababu ile pesa ni yangu, ile pesa si yako wewe. Kwa nini wewe itolee zaka na si yako? Na inaonilazimu ni mimi niitolee zaka, kwa sababu ile pesa ni ya nani? Ni yangu mimi. Hata sharia ikanambia mimi, pesa yoyote ulioitoa deni, nina option moja katika mbili. Mimi nimempa huyu mzee, nimempa milioni 1 afanye biashara. Tumeagana mzee, hii Ramadhani mpaka Ramadhani utafanya nini? Utaniregeshea. Au yeye mwenyewe akanambia, bwana sikiliza, mimi nataka unikopeshe milioni 1 wakati wowote, siku yoyote, saa yoyote, waitaka milioni yako baada ya miezi 3 ndo itukue, kiwa una haraka nayo. Kama huna haraka nayo, lakini mimi nakupa maandishi ni wakati wowote. Na mimi najua huyu mzee ni mkweli, si maneno tu kama wafanya wengi. Wabarawa na msemo wasema hakuna kitu kibaya kama deni. Ukitoa kwa mikono ukakifuatia kwa nini? Au sio? Yaani wewe utoa senti kwa mikono yako, usitosheke mpaka uifuatie na kwa miguu. Sasa bwana, tafadhali bwana, senti zangu mimi nilikupa kwa mikono tu, wewe yaani kunifuatisha kwa miguu? Ona, angalia kitu kibaya hichi. Sasa huyu mkayua mimi ni mkweli kwamba amenambia wakati wowote na wakati wowote mimi nikienda atafanya nini? Atanipa. Pesa kama hizi zikizungukiwa na mwaka, yulako mawili, ima toa zako cash au nenda kazifuatie upate nini? Uzitolee. Tuko zaka, pesa umempa mtu deni pesa, mtu mwenyewe mali ana uwezo na ghairu mumatil, hacheleweshi. Ukitaka wataka pesa zako ndo takupa. Hizi zaka zake zikifikiwa tu umezungukiwa na mwaka, hata kama hunazo lazima uzitolee zaka. Kutolea zaka kwenyewe ni vipi? Ima toa zilizoko mfukoni mwako, au nenda mwambie bwana, nipa mwenyewe pesa, kwa sababu mwenyewe amekwambia, au sio? Sasa saa ingine kuna pesa ni hizo umezitoa kwa mikono, huzifuatia kwa miguu na bado pia huzipati. Nimekupa milioni 1, kila nikikwambia wallahi tena kesho bwana wewe umefunga, manake wewe ukitaka kumuweza mtu unamdai, mpigie simu mtana wa Ramadhani, mwambie bwana, sitaki kukuharibia somo yako, kwa sababu ukinambia urongo somo yako itabatilika, pesa zangu utanilipa lini? Manake akikwambia kesho asipokulipa saumu imeenda na maji, yeye mwenyewe amejibatilishia. Wallahi nipe siku 3, huiharibia saumu yake, huiharibia saumu yake. Sasa ni umemkopesha mtu aina hiyo, kila ukizitaka sharia ya kwambia usiwe na haraka, una khiari mbili, una khiari utoe, ukizipata zile zitakuwa hazina tena zaka, au sio? Na una khiari usubiri, atakapokukupa siku yoyote utazitolea. Sasa ikiwa na hakunipa basi, kwa sababu zaka ziko kwenye ile pesa, zaka haziko kwenye dhima yangu, ziko kwenye dhima ile milioni. Ile milioni mimi sijaipata, ile milioni siku yoyote nikiipata ile milioni, nijue kwamba sifai kuitumia ile milioni. Kila shilingi katika ile milioni kuna haki ya nani? Maskini, fakiri, mwenye deni, wote washirikiana na mimi mpaka nitakapoigawanya 25,000. Nikizigawanya sasa zilobakia ni zangu peke yangu, lakini each shilling, kila shilingi sifai kutumia mpaka nihakikishe kwamba mathalan milioni hii hapa, je, mimi nafaa kutumia mpaka ibaki 25? La, toa 25 zibaki hao wewe wafaa kutumia, kwa sababu kila katika shilingi katika hii milioni ni maskini ahusiana na wewe, ashirikiana na wewe. Lakini wakati nitakapokuziweka kando 25 zimeshajulikana hizi 97,500, ndio 90,000, 975,000, 975,000 zimeshajulikana hizi ni zangu, kwa sababu 25 nishawekea. Tuko Mfano uno ni mfano wa mahindi. Umelima mahindi, mahindi yenyewe yatatoka kilo 600. Ujue kila hindi maskini ahusiana na wewe. Sinene, hebu kata moja uchome, haramu. Ndiye ya kufanya, sema dhima ya maskini iko kwenye shingo langu, haimo kwenye haya mahindi. Kwa hiyo maskini wa kudai wewe hawayadai haya mahindi. Haya mahindi sasa wewe waweza kuyauza wewe ushai, na zile milioni ibebeshe dhima wewe, sema zaka za hii iko kwenye dhima yangu. Si lazima, mimi nakwambia si lazima itoke hapa, lakini wakati gani itakuwa si lazima? Utakapokujibebesha wewe nini? Dhima, responsibility. Uwe wewe ndo responsible wa kufanya nini? Wa ile 25,000 utaitoa wewe. Tumefahamu? Sasa ndo wanazuoni wakasema la, mali ya deni, wewe umempa mtu deni, alopewa deni atatoa mali yake tu. Ile mali alopewa ni deni, ni yule alokupa, ni yeye atoe. Sababu kwa nini nimtole mimi? Kwa sababu yeye amenipa milioni 1, mimi nitamregeshea milioni 1 bwana. Sawa? Ah, lakini wewe umefaidika. La, mimi sikufaidika. Mimi nimeifanyia biashara na yeye amefaidika, mpata thawabu, au sio? Kwa hiyo mali ya deni atatoa zaka ni yule alokukopesha. Yule alotoa zile pesa, yeye ni juu lake kutoa, ila sharia imemruhusu. Si lazima atoe kwa haraka ikiwa ule anayemdai ni mtu mumatil, mwenye kuchelewesha. Lakini ikiwa ule anayemdai ni mtu ukimwambia hapo kwa hapo atafanya nini? Atakupa. Ni lazima atoe hapo kwa hapo, hafai kuzichelewesha. Kisha atakapokuzipata. Sasa kuna masala mengine hapo hapo wewe umelease nyumba, asset hazina nini? Zaka. Asset hazina zaka. Asset, dhahabu za kujipamba mwanamke, lakini ziwe zitatumika kwa wanawake. Hata kama wewe mwenye dhahabu, wewe fahali, wewe mzee, ukaenda kwa Sonara Buda ukanunua dhahabu, umeziweka kwa kuwakodishia wanawake wajipambe. Mwanamke akitaka kwenda harusini huja kwako, mzee, nataka bangili, mzee, yafaa au sio? Atakuwa hazina zaka kwa sababu zatumika kwa nani? Kwa wanawake. Lakini dhahabu itumikao kwa mwanamume inayo tena, huipambia mume wangu inayo, ina zaka hiyo. Sasa asset hazina, una jumba umekodisha lile jumba, umejenga jumba milioni 100, jumba liketizie tu, lina zaka halina zaka? Kile kitakachotoka kikiwekwa kina zaka. Tumefahamu? Kile kitakachotoka kikiwekwa kinao zaka. Sasa umelease nyumba, sikia uzuri hapo, miaka mingapi? Miaka 30. Ha? Miaka 30 ukapewa kila mwaka milioni 1. Milioni ngapi hizo? Hizi senti ukizitaya nyingi, wajua saa ingine pia hurengesha. Maana kuna wengine na hakika sisi hapa darasani mimi siaona milioni 30 namna hii, yani kwenye sinema tu huona, lakini kuziona hii mbele yangu ya mato namna hii siyawahi. Kuna mtu anaweza kumwambia bwana, senti tele zihesabu, zikifika milioni 30 nzako. Ukifika tukua milioni 30 lakini ni hisabie sawa sawa, umempa hesabu hayu hata hiyo milioni ufika iye mpaka akafika milioni. Wallahi ni kweli hiyo, usione urongo. Haya, sasa wewe umekodisha, maana yule ndo accountant wa Tawakal. Haya, maana umekodisha nyumba yako, umeikodisha miaka 30, kila mwaka milioni 1. Umepewa milioni ngapi? Maana huko milioni ngapi? 30. Huko hajibu ule sauti, saumu imembana. Mungu akusaidie. Sawa mzee, milioni ngapi? Milioni 30. Sasa hizi milioni 30, je, zikizungukiwa na mwaka utazitolea zaka gani? Sababu wale wameketi nyumba wametukua mpaka sasa ni mwaka mmoja tu, wao wamekulipa za miaka 30 au miaka 100, milioni 100 hizo. Lakini wewe pesa milioni 100 imezungukiwa na mwaka, Lakini nyumba mpaka sasa imeketiwa mwaka, wao wametukua nyumba kwa miaka 100. Je, hii milioni 90 ni zako ni zao? Mimi nimekodisha nyumba yako miaka 100, wewe ukaniambia kila mwaka nataka milioni 1. Miaka 100 milioni ngapi? Milioni 100. Ameuliza yeye mwate, sasa ajibu yeye, manake ndo tutajua tumefahamiana. Miaka 100 ni milioni 100. Mimi nimekaa mwaka mmoja kwenye ile nyumba, ndio imebainika sasa kwamba katika ile milioni 1 kila mwaka milioni, ushajua kwamba milioni 1 ni yako hakika, kwa sababu nishakaa mimi 1 year. Zile milioni 90 zote milioni 100 zimezungukiwa na nani? Je, utatoa zaka za milioni 100, utatoa zaka za milioni 1? Kwa nini utoe zaka za milioni 1 na mimi nimekupa wewe milioni 100? Lakini mimi nimekupa wewe milioni 100 kwamba mimi ninufaika na nyumba yako miaka mingapi? Jamanini, mimi nimetoa. Wewe bwana ukiniambia sikutoa sauti.
Ndio ukivunja contract ukivunja,
Naam?
kama hutaki tena kuendelea na miaka 100 utaregeshea.
Ehe. Sasa sisi tuko huu mwaka wa kwanza jamanini, siyavunda contract. Lakini mimi katika akaunti yangu nina milioni. Jamanini tufahamuni, mimi mwaka wa kwanza katika akaunti yangu na milioni. Kwani mimi nikiulizwa sasa benki wajua mimi akaunti yangu nina kima gani? Milioni 100, au sio? Au mimi na wewe tukifanya leads, mimi sijui mambo ya mikataba. Mimi na ukitukua leads kila mwaka milioni 1, umetukua mwaka miaka 100, wamlipa kabisa au walipa kidogo kidogo? Nielezeni, huwa walipa kabisa au walipa kidogo kidogo? Nafikiri hapa pia hakuna. Bin Tayyib, tusaidie bwana.
Hiyo hizi amechukua mwaka
Nyumba mimi nimekuambia nyumba hii. Ha?
yeye tutegemea mlikuandikiana, ikiwa amekwambia bwana, hizi zote ni zako mpaka
Ha, sasa sisi tukadirie ni mtu hataki stress. Mekupa kitita kimoya, kamoya kakuu, milioni 100 hizi.
zako kwa zako,
Sasa nzako iye wewe na mimi mmeketi mwaka mmoja.
hiyo sasa shauri yako bwana.
Shauri yako hii
Wewe sasa umeshakubaliana na mimi ya kuwa nyumba yangu itakaa kwa muda wa miaka, itategemea statement gani tumeandikiana.
100. Statement tulioandikiana kuanzia sasa, hii nyumba kwa miaka 100 iko kwenye masalihi yangu. Nataka kuketi, nataka kuweka majini, nataka kuweka kondoo, nataka kuweka, ni yangu.
Sirudishi pesa, sirudishi pesa mpaka iwe iko kilima, sirudishi hiyo pesa. Mimi ushanilipa ya mwaka zote hizi ni zako, itakuwa ni zako pesa.
Sasa
Lakini ikiwa umeandika, ikiwa nitabadilisha ile statement, basi hizo pesa si zako.
mimi na wewe tumekubaliana milioni 100, na hizi milioni 100 kuanzia sasa ni zako na hufai kuniregeshea, na wewe hufai kuja kuniambia mimi waitaka nyumba yako. Hata mimi nikikodisha kwa watu wengine kwa milioni 200, shauri zangu, tumekubaliana. Sawa, mimi nimekuongezea zaidi kukuonesha. Sasa mimi suala langu liko hapa, mwenye kutoa zaka ni mimi nilokupa wewe milioni 100 au ni wewe uliopewa milioni 100? Kwa sababu mimi nimekupa wewe milioni 100, lakini mimi nimeketi mwaka tu. Sasa si mimi nimekodisha kwa miaka 100 jamanini? Mimi si nimekodisha kwa miaka 100. Sasa nitaweza kuketi miaka 100 kwa pamoja? Itakuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, au sio? Mwaka wa tatu, mwaka wa mzee, kuwa na mimi hapa. Hapa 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 mimi naomba. Si mimi nitaketi mwaka wa kwanza, umemfanya mzee azunguke hata mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, si ndio nitakuwa nikiketi namna hiyo? Sasa mimi ni mwaka wa tano, ina maana miaka 5 nikiketi, ina maana wewe umejua milioni 5 ni hakika hizi. Sasa kuna milioni 90 na ngapi?
Na tano. Hizi azitoleao zaka ni wewe ni mimi. So mimi si aketi. Mimi ndo nitaka kuketi sasa mwaka wa sita. Mimi nitaka kuketi sasa mwaka wa saba. Kwa sababu mimi nitakapokuketi ndo nimeiwa hakika kwamba ile mali imesihi kuwa ni yangu. Ha? Sikushinda. Naam, ehe. Mimi nitalipia miaka 5. Mimi nafikiana na huyu kwa kwamba tutalipiana miaka 5. Ehe, niulize sababu. Wajua nyie andikiani agreement mtakao kuandikiana, lakini tutarudi sharia yasema ni wakati gani mimi nikikulipa ijara, hii ijara wafaa kunufaika nayo wakati mingi mmetumia kile nilokiajiri. Mimi na wewe tumekubaliana nketi mwaka sharia. Sisi tutazungumza sharia kwamba ndio Islamic law. Sawa? Mimi nimekodisha nyumba kwako wewe mwaka. Mwaka shilingi ngapi? Laki. Kila mwezi 10,000. Hakuna nyumba ya 10,000, lakini tunene mwaka. Tena mtu atakwambia ustadhi, wallahi ustadhi tutapata baraka wewe ukiwa hapa. Basi baraka mwatieni bure, au ustadhi ndio ulipishwa mwanzo. Tena umwambie ustadhi ukichelewa kulipa mpaka tarehe 6 penalty. Sasa mimi nikiketi mwezi ina maana 10,000 zimestahiki kuwa ni zako. Nikaketi mwezi wa pili maana 20,000, au sio? Kila nketipo ndo imestahiki. Huwezi kunena mimi elfu nimekupa laki moja, hii laki moja ameshanipa bwana, tushakubaliana. Hata mkakubaliana, maadamu mimi sijanufaika na kile nilokiajiri, haijawa zile pesa ni haki yako. Hii ndio sharia. Sasa kwenye ile laki moja ikizungukiwa na mwaka, kimethibiti mimi nilokupa ile nyumba, zilobakia ni za ule alokodisha, atolee yeye zaka, kwa sababu ana haki kunambia bwana, basi mimi siketi tena hapa, niregeshee haki yangu. Lazima miezi miwili. Ya miezi miwili ya nini? Sijui waitaje miezi miwili ya notice. Hakuna miezi miwili ya notice wala sharia. Sharia mimi nikitaka kutoka wakati wote nastahiki kutoka, na wewe ukitaka kunitoa wakati wote wastahiki kwa sababu ni changu. Mtu kwa chake hufungwa. Mchangu. Wewe uniharibie nikupe miezi miwili uzidi kunimalizia. Bwana, hey, mbona nyumba yangu umekuwa hunipigia mishumaa kwenye tiles, umekuwa husoa mahindi nini, nataka kula kidheri. Hey, kidheri nataka soende kule. Mmekodisha. Sasa mmekodisha nimalizie nyumba.